Si aliyetajwa fil qaribi washasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Sallallahu alayhi, je, aswaliwa aliye mbali, aswali aliye karibu? Ndio nazungumza hivi. Bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, anasema wala yumallu takraruhu bikathrati taridad, wala hakuchoshi wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauchoshi. Sasa ukisema hivyo ndio sema Allahumma salli wa sallim alayhi? Hapana ndugu zangu Waislamu, ndio hivyo hali halisi ilivyo. Je, itakuwa sahihi? Hapana. Haya, kwa mukhtasari, lazima kwa mukhtasari kuleta mifano iliyo hai. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan turibu biha al-lisan amma tadammanahu al-janan min at-tasdiq biha wal-id'an sallallahu تثبت بها في الصدور من الإيمان كواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. الله صل وسلم. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله صلى الله عليه. Sawa ndugu zangu Waislamu. Sasa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nakiri kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki la Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Shahadatan turibu biha lisan, shahada ambayo ulimi unaweka wazi kwa hilo. Amma tadhammanahu aljanan min at-tasdiq biha wal-id'an, katika kukubali hiyo shahada na kudhalilika kwa sababu ya shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim alayhi, mahali pake ni wapi? Tathbutu fiha biha bi suduri min al-iman ka'aidu, shahada ambayo inathibiti katika imani, katika nyoyo kwa imani na misingi yake. Wataluhu ala ahli yaqini min sirri dhalika al-idhan, inajitokeza juu ya wenye yaqini katika siri ya kule kudhalilika, kuitangaza kwake. Watasdiqi shawahiduhu, na kukubali ushahidi wa shahada ya la ilaha illa Allah. Haya, sallallahu alayhi, kwa nafasi? Hapana. Sasa hiki ndugu zangu Waislamu ndicho hicho ni maulidi yote. Vitabu vyote vya maulidi viko hivyo. Hakuna kitabu cha maulidi cha mtaja mtume 100 kwa 100, hamna. Ni vitu vingine vinatajwa, alafu tunasema sallallahu alayhi. Ndiyo kosa tunachokizungumza. Hatuzungumzii kumkejeli mtu, hapana. Hatuzungumzii kumdharau mtu, hapana. Wala hatuzushi kwamba sio nazusha kwamba maulidi si ibada, si dini. Sisemi mimi binafsi, nimeyasikia mdomoni kwa shekhe wangu Muhammad bin Ayyub al-Marhum, namtaja kwa vizuri tu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alafu sasa mambo kama hayo ya kitabu kimesomwa, hakuna mahali palipotaja mtume, palipotaja kitu gani, watu wamemswalia mtume mahali sipo. Alafu sasa watu wanasoma kasda. Kasda. Zamani ilikuwa hizi kasda zikiimbwa Kiarabu kigumu, ni kigumu Kiarabu, hasa Kiarabu cha mashairi kigumu. Sasa hivi watu waimba Kiswahili, hivi sasa waimba Kiswahili.
Narudia, ikibahatika yale maulidi yanayosoma ni mtu wa Shamsia, ataimba kasida kuisifu Shamsia, ndio gomvi uliopo. Ikibahatika aliyosoma maulidi ni mtu wa Zaharau, ataimba kasida kuisifu Zaharau baada ya kumsifu Mtume. Tulikwenda Kisimatui na Kisimatui kufanya muhadhara. Kipale Kisimatui wenyewe ni Zaharau, pana tawi la Zaharau. Nikatoa mfano kama hivi kwamba kama mtu ni wa Zaharau anaimba kasida kuisifu Zaharau. Nikatoa mfano, ayaman jita min bu'di walam ta'lam jawal ma'wa, ayaman jita min bu'di walam ta'lam jawal ma'wa, fazahara allati qasamat fi tangadhi rajwa, fazahara allati qasamat fi tangadhi. Allahumma salli ala. Wapi mahali pake? Kwa maana kwamba ewe ambaye umekuja kutoka mbali, ayama jita min budi, wewe uliokuja kutoka mbali, walam ta'lam jawal ma'awa, hujui mahali pa kufikizia ni wapi, fazaharau, fikizia Zaharau, samati fi tanga dhirajwa, fikizia hapo. Haya, pana mtume hapo. Sasa ukisema hivyo basi umekejeli, si ibada. Nilipotoa mfano huo, yule mwalimu wa Zaharau pale Kisimatui akaja akanipokonya maiki. Aliponipokonya maiki, pana mwenzangu hapa Ansari naye akanyanyuka akampiga ngumi akaanguka. Kidogo utaona watu wanakuja kuna mapanga na magongo na vyuma, tungekufa siku hiyo. Lakini bahati nzuri, tunasema bahati nzuri, maiki ilikuwa iko wazi, haikufungwa. Kuna polisi wanapita huko, wakasikia kwa mbali fujo, huyo huyo, wakaja. Walipokuja wakakuta vita ndio takaianze, magongo na mapanga na vyuma. Tukashikwa Ijumaa, tukatiwa ndani hapo. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mahakamani. Tukafunguliwa kesi ya kupigana hadharani. Sasa si Sheikh Zaharau yupo, kwa nini asije kusema kwamba atafsiri sio aja na ngumi? Ni kwamba tafsiri ndiyo. Ninachokizungumza ndugu zangu Waislamu ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kama mfano ni watu wa Tamta ndio ambao waliopo wamesoma maulidi hapa, mlango kama huo kwanza hakumtaja Mtume, watu wamesallallahu alaihi, alafu ataimba kasida ya kuisifu Shamsia, hatoimba kasida ya kumsifu Mtume. Ndio Shamsia. Ash-shamsu ummu masadiri al-anwari tabdu wa tahdi an-nasa fil ansari hal fil aradi was-samai nadhiruha kalla wa qad jallat anil aghyari. Allahumma salli alayhi. Nikasema ashamsu ummu masadir al-anwar, Shamsia ndio mama wa kifua cha nuru zote. Tabdu wa tahdi an-nasa fil amsari, inajidhihirisha Shamsia, inaongoza watu katika miji. Hal fil aradhi was samai nadhiruha, je, katika mbingu na katika ardhi jua lina mfano wake? Kala, hapana, halina mfano.
Qad jalla ghari. Sasa kasifiwa mtume au imesifiwa Shamsia? Shamsia. Haya maulidi ni ya mtume au ni ya Shamsia? Ni ya mtume. Mbona kasida sizo za kumsifu mtume? Hiki ndio tunakizungumza. Hatuzungumzi kukejeli, hatuzungumzi kusemaje, tunazungumza makosa yanayofanywa, muda unaopotea si wa ibada. Ndugu zangu Waislamu, pia kuna ubeti hapa unasema hata baraza fi alami shahada basharan la kalbashar, yani mtume alitoka kwenye migongo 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 mpaka ikafika tumboni kwa nani? Kwa Amina, mpaka akatoka kwenye ulimwengu wa kuonekana huyu Muhammad, lakini amekuja ni basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu. Swali, akiwa si kama mtu anakuwa nani? Akiwa amekuja kwa sura ya mwanadamu lakini si kama mwanadamu, anakuwa nani? Anakuwa malaika? Hapana. Anakuwa jini? Hapana. Anakuwa nani? Je, ukisema hivyo umemsifu mtume? Hapana. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, mwanadamu tumemuumba katika sura nzuri, katika umbo zuri, tumemuumba hivyo. Sasa Muhammad akiwa si kama mwanadamu anakuwa nani mpaka awe na sura nzuri, mpaka awe na umbo zuri? Haya, tumsikilize huyu Simtudurani, tumsikilize huyu anayesema Muhammad amekuja duniani si kama mtu, au tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qul innama ana basharun mithlukum, waambie mimi ni mtu katika kama nyinyi. Qul innama, narudia, innama ni adatu hasri, kilugha ni adatu hasri. Kinachokuja baada innama ni hakika ndivyo kilivyo. Innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi ni mtu kama nyinyi. Allah anamwambia Muhammad, sema, waambie kwamba wewe ni mtu kama wao. Huyu nani? Habshi, ni Habshi huyu, Habshi Alawi anasema hata baraza fi alam basharan la kal bashar, mpaka akajitokeza katika ulimwengu mtume ni mtu lakini si kama mtu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia waambie wewe ni mtu kama wao. Yeye anasema si mtu. Nani wa kushikwa? Ni Mwenyezi Mungu, ni Habshi? Habshi anakosea. Sasa ukisema Habshi kakosea, kwa nini unamwambia mtu ni muongo? Kakosea, kwani hakosei?